Kaa chini kitako. Leo nimeamua kukuandikia barua ya mapenzi hapa. Natumai zilikuwa siku nyingi sana zimepita kabla sijamwandikia mpenzi wangu barua. Kwa hivyo kaa chini, utulie kwa makini uisikize hii barua. Inaitwa barua ya kimapenzi. Namwandikia mpenzi wangu hapa barua. Tulia na usikize. Kwa mpenzi Ashura, uhali gani? Ni matumaini yangu kuwa u buheri wa afya lazizi. Siku zimepita nyingi bila kusikia sauti yako, kwani sauti yako ndiyo dawa inayoliwaza mtima wangu. Tangu nilipokuona nilikuwa nakaa tu nikikuwaza. Hakuna mwanamke yeyote duniani ambaye aliweza kuja na kuteka moyo wangu ulivyouteka. Ama kweli, siku hizi nimekuwa mateka wa mapenzi na sina budi ila kukaa chini wa ubavu wako. Urembo wako mama huwezi linganishwa na chochote duniani, kwani wewe ni kama yule hurulaini ama yule malaika ambaye nilitumiwa na Maulana. Kila siku nikiamka asubuhi napiga dua kumrudishia Maulana shukurani kwa kunipa zawadi ya mrembo kaa wewe. Umbo lako la chupa hunizingua kila mara ninapokuona ukipita mbele yangu. Hizo nguo zako nzuri zinazonukia manukato kila wakati zimekuwa ni kama dawa ya roho yangu. Ashura, kaa ukijua wewe ni malkia wa moyo wangu. Napoenda magharibi, turudi kusini, turudi mashariki na kwenda kaskazini, hakuna mwanamke ambaye aliweza kuniteka kabisa. Ashura, na kuhakikishia utaishi maisha raha mstarehe, kwani wewe ndio ngome ambayo ilijengwa katika maisha yangu. Kila siku ninapokuona napata nguvu ya kufanya kazi, kwani umbo lako zuri huwa ni baraka kwangu maishani. Nakwambia Ashura, macho yako ya gololi hayanipi usingizi mama. Kila saa nikikutazama naona ni kama Maulana alichukua tu zawadi yake, kwani hata siku ya Ijumaa mtu hajui. Wakati unaangukia zawadi yako, kumbe inakuja ni kaa siri. Wengine hupata zawadi ambayo imefunikwa, lakini mimi Maulana Rabuka Rabi Musta mwenyewe alinipa wewe ikiwa umefunuliwa na ilikuwa ni mchana mama. Jinsi mfalme anavyopenda malkia, jinsi hivyo hivyo ndivyo nitakupenda mpenzi wangu. Tarajia makuu kutoka kwangu. Nitaulinda moyo wako kama jeshi, kamwe mapenzi yetu hayataanguka. Kaa ukijua haukuangukia wala haukuangukiwa, bali ilikuwa ni mapenzi ya Rabuka Maulana Muumba. Kiuno chako cha nyigu kila mara hunifanya mimi kuona ni kama niliangukia dhahabu ambayo ilikuwa imefichwa mgodini. Ashura, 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 nimekuita mara ngapi mpenzi? Hiyo ni thibitisho ya kuwa wewe ndiwe uliyekaa katika moyo wangu. Katika shamba la mapenzi Nilikuwa nimetembea kote, nimezunguka kote, nimelala kote, nimepanda kote. Lakini nilipotua juu yako, nilitulia tuli kama maji mtungini. Wale wanaoleta vitina watajua hawajui. Wale wanaoleta ugomvi watajua hawajui. Wale ambao wataleta uongo watajua hawajui. Kwa nini sisi tutaendelea kupendana kila siku ili mapenzi ya Maulana yatimie? Wewe kuja maishani yangu haikuwa kaa ajali, lakini najua lilikuwa kusudi la Maulana. Juu kama muumini naamini kuwa chochote ambacho hufanyika duniani huwa ni mapenzi ya Maulana. Nami nitarudisha Maulana shukurani kila wakati. Umekuwa msaada kwangu, umekuwa kaa kimbilio langu, wewe umekuwa kaa njia yangu, na umekuwa kama muhimili wangu. Siwezi kosa sifa hata mia filmia za kukusifu. Hata mara nyingi sisi hudharau jivu, lakini ni lazima tusifu jivu, kwani bila jivu utakula nini? Jivu ndio moto na moto ndio hupika chakula. Kila saa ninapokuwa na wewe, muda hukimbia mbio, ni kama umewekwa majira. Kila saa unaponiwacha, nakaa nimesononeka kama yatima. Kila wakati unapoenda sokoni, nakaa na wivu nikidhani nitanyang'anywa. Kumbe, tangu nilipokupata, nilijua umuhimu wa kitu cha thamana. Kwani wewe umekuwa kaa dhahabu maishani mwangu. Ashura, umekuwa kitu cha thamana maishani mwangu. Na kamwe nitapigania penzi langu. Hakuna siku nitakuacha uhangaike. Hakuna siku nitaachia dunia ikufuate. Ila nitakuwa kila mahali kama upepo. Afadhali Mungu angeniumba kuwa upepo, ningekuwa na kupuliza kaa upepo mwanana kila wakati. Afadhali Mungu angeniumba kama simba, ningehakikisha usalama wako ungekuwa imara. Mungu angeniumba kuwa mawingu, ningehakikisha sehemu yako imenawiri na imenawiri mimea ambayo ingeleta chakula cha kukulisha na uwe buheri wa afya. Lakini kwa sababu mimi ni binadamu, nitakupenda kwa njia ya kipekee ambayo itafanya uonekane kama malkia wa kipekee. Ashura nakupenda Ashura, Ashura nakupenda Ashura. Popote ulipo, jua unapendwa. Wako wa uti wa mgongo, wako wa pua na mdomo, Okonkwo. Oh, Ashura, tuonane mama.